Hawatasaini mkataba ule. Msikilize Shimanyula. Shirikisho la FKF likiongozwa na Rais Nick Mwendwa limethibitisha kwamba timu 17 za ligi ya KPL zimeshapokea kipande fulani cha zile pesa kutoka kwa kampuni ya BetKing ambayo itakuwa inadhamini ligi, lakini Kakamega Homeboyz wamekataa kupokea zile pesa. Hebu tueleze maoni yako kuhusiana na jambo hili.
Asante sana. Ningependa kukuambia kwamba sisi tulisema tukukataa pesa, tulisema tunataka kuona contract inasema nini. Huwezi sign kitu hujaona. Na ujua Wakenya wengi wakisikia pesa wanakimbia mbio. Sasa tukasema tuwezi kimbia mpaka tuone contract inasema nini.
Na je, mmewasiliana na FKF kuhusiana na ule mkataba ili mpate kuchunguza?
Ndio tulituma watu wetu wa legal huko, wameenda kukagua, wametuambia kwamba wanatupatia ripoti by saa 11 leo.
By saa 11.
Yeah.
Wasiwasi wako ni upi haswa, Shimanyula, kuhusiana na mkataba huu wa BetKing ambao tunaona ni mkataba mkubwa tu sana? Wewe una wasiwasi gani labda katika uchunguzi na upelelezi wako?
Kwangu, kupatana na upelelezi wangu ni kwamba Mwendwa sio mtu wa kuaminiwa. Ni mtu wa, nasema natumia jina gani kwa Kiswahili nzuri kabisa. Na nasema ni mtu wa mazingaombwe, ama tuseme ni kama siwezi kumwamini. Mtu wa sarakasi, wacha nikwambie sarakasi.
Naam. Haya, sawa, sasa labda nikuulize, hivi majuzi tu umezungumza kwamba FKF pia inahusika katika kuwahonga baadhi ya vilabu na wasimamizi wake. Je, unaona hii ni moja ya mipango ya FKF katika kushawishi vile vilabu ndio imewapatia mpunga huu?
Kwangu mimi nakwambia kwamba nimekueleza bado nakwambia njia aliitumia na Wakenya wengi wanapenda pesa. Sasa hao chairman wote wanaimba wimbo wake. Labda mimi peke yangu ndio siimbi.
Na tumeongea naye Nick Mwendwa muda mfupi uliopita, akasema kwamba iwapo Kakamega Homeboyz watakataa kupokea makundia katika mkataba huu, basi inamaanisha watakuwa hawapo katika ligi kuu msimu ujao.
Hiyo ni ndoto anaota, kwa sababu kisheria hakuna kitu anaweza fanya. Mwambie kama ana uwezo hata tutoe hata leo. Hawezi kututoa, na ni kwamba hiyo ndiyo anatumia ni kama kutumia mabavu, na sisi tunaijua sheria. Hakuna vile anaweza toa atafanya namna. Yeye anaweza toka, anaweza kutoka kwa katika ofisi.
Na mwisho, ni kitu gani ambacho hukipendi katika uongozi wa FKF ambao uliopo sasa? Ni kitu gani kinakukera zaidi ambao unasema mambo yao ni ya sarakasi, hawana uwazi?
Transparency kwao ni shida. Kwa mfano nakupa mfano kama huu rahisi kabisa. Kulikuwa na ugumu gani ya kuita machairman wote? Kama amekuja anasema kama unasikia kama sasa unaniambia kwamba amesema kama tutachukua hizo hela tunakuwa tunatolewa kwenye ligi kuu. Anatumia criteria gani kututoa? Kwa nimesema nitawaambia delegates wote kwamba waangalie kizazi kiko nyuma, kwa sababu tukiwa tunanunuliwa kila siku hakuna maendeleo tutapata yoyote. Hata bado nauliza kwamba ni nini ile mtu anakununua? Kama ni mtu ako mzuri si achaguliwe bila kununuliwa. So kitu mimi nitasema ni kwamba delegates wote waangalie vizuri sana, na kwa sasa ninakuashua kwamba 75% of the delegates amenunua. Ngumu sana hata hii kura mtu kusimama na yeye atakuwa na kibarua kigumu because tayari wote wameingia kwenye box yake. Kwa mfano chairman wote wa Premier League karibu 16 wako na yeye.
Haya, sawa basi, mimi nashukuru. Labda neno lako la mwisho na kwa hao washikadau wa soka.
Tunasema tunaomba hii mambo ipunguke ya ugonjwa so that watu warudi kwenye mpira, timu yetu iendelee vizuri, sababu mwaka huu tulikuwa tayari kuchukua ligi lakini mambo ya ugonjwa imeleta shida.
Sina la kusema. Kauli nzito, kauli kubwa za kutikisa kweli kweli anazitoa Cleophas Shimanyula. Huyu ni mwenyekiti wa klabu cha Kakamega Homeboyz waliomaliza katika nafasi ya pili ligi kuu ya soka nchini Kenya ambayo ilikamilika na sasa hivi kesi iko kotini. Gor Mahia walipewa ushindi. Ametaja mambo matatu ambayo ni mazito kweli, lazima tutafakari. La kwanza amesema kwamba hata Nick Mwendwa na FKF wakawaondoa wao katika ligi msimu ujao kwa kukataa kuandika ule mkataba, awaondoe tu, wapi sheria inamruhusu kufanya vile, ajaribu. La kwanza. La pili amezungumza kwamba hakuna cha uongozi na uchaguzi wa halali iwapo wajumbe tayari wameshanunuliwa. Huku kununuliwa sijakufahamu, kwa sababu tunavyofahamu sisi wale wajumbe wale ambao wanachagua wao ndio watakuwa wanachagua ule kiongozi.
Katika uchaguzi mkuu wa urais wa FKF. Kwa hivyo moto kama wachaguzi wamenunuliwa. La tatu anasema kwamba vilabu vya Kenya vina mwani, yani havina pesa, alafu vinapenda pesa kweli kweli. Na ni kweli hakuna pesa katika vilabu vya Kenya. Sasa mkataba umekuja na tayari wameambiwa wawekewe 500,000 wasaini mkataba, alafu pesa zingine zije. Watakataa kweli? Ndio pale unakuja ule msemo, unaweza kuwa hunipendi lakini basi usinichukie. Hii ni kauli ya Cleophas Shimanyula. Kumbuka baadaye naye pia hapa tutakuwa tuko naye Evans Kadenge, mwenyekiti ama rais wa klabu cha Nzoia Sugar ambao walimaliza mkiani katika ligi kuu nchini. Kwa hivyo itakuwa moto leo, homa itawashika. Lakini kwanza twende tukamwangazie.